2022.
Mwanamke jembe.
Inuka twende.
Jembe mama, nakukubali we.
Ikiwa leo Machi 8, 2022 ni siku ya wanawake duniani, ifahamu historia ya siku ya mwanamke duniani. Kwa nini siku ya mwanamke duniani? Je, siku hii ilianza lini? Je, ni sherehe ama ni maandamano? Na je, kuna siku kama hii kimataifa kwa ajili ya wanaume? Ili kuyajua haya na mengine mengi, ungana nami Eve Anthony Kazimoto katika kipindi hichi maalum cha siku ya wanawake duniani.
2022.
Mwanamke jembe.
Inuka twende.
Jembe mama, nakukubali we.
Naam, ni kwa zaidi ya miaka kadhaa sasa watu duniani wamekuwa wakisherehekea siku hii, ni siku ya wanawake duniani, lakini siku hii ilianza kutokana na jitihada za wanawake wapatao 15,000 mnamo mwaka 1908 walipoandamana mjini New York, Marekani, wakidai kupunguziwa muda wa kufanya kazi, kupewa ujira wa kuridhisha na haki ya kupiga kura. Lakini mwaka mmoja hapo baadaye chama cha kisoshalisti cha American kilitangaza kwa mara ya kwanza maadhimisho ya kitaifa ya siku ya mwanamke duniani. Wazo hili la kuwa na siku ya kimataifa ilianzishwa na mwanamke alikuwa anaitwa jina la Clara Zetkin. Huyu Clara yeye alipendekeza wazo hilo mwaka 1910 katika mkutano wa kimataifa wa wafanyakazi wanawake huko nchini Denmark, ambapo kulikuwa na wanawake takribani 100 kutoka nchi 17 na wakakubaliana sasa kwa pamoja. Sherehe hizi kwa mara ya kwanza zikasherehekewa mwaka 1911 katika nchi za Austria, Denmark, Ujerumani na Switzerland. Lakini sherehe ya 100 ilifanyika mwaka 2011, hivyo mwaka huu wa 2022 itakuwa sherehe ya 118 ya wanawake duniani. Ulikuwa unafahamu hilo? Na baada sasa ya kujua kidogo historia kwa ufupi, lakini hebu tuangazie sasa kwa hapa nchini kwetu, ambapo nchini Tanzania sisi hatuko nyuma sana kivile katika kuhakikisha siku hii adhimu inatekelezeka ipasavyo. Kwanza, kauli mbiu ya mwaka huu unaifahamu? Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu, tujitokeze kuhesabiwa. Hii ni kauli mbiu ya mwaka huu. Je, kweli kuna haki na usawa kwa jamii yetu? Kwa upande wangu mimi kama mimi Eve Anthony Kazimoto naona kwamba tumepiga hatua kubwa kwa kiasi fulani tangu kuanzishwa kwa maadhimisho haya ya siku ya mwanamke duniani, kwani kumekuwa na mwamko sasa kwa wanawake kushiriki katika maendeleo ya ngazi za uongozi ukilinganisha na miaka ya nyuma. Maana miaka ya nyuma wanawake wengi walikuwa wakihofia hata kuwa na nafasi kubwa, hata walikuwa na wasiwasi hata kwenye kuwania nafasi kubwa za kiuongozi, hasa katika nyanja za kisiasa, hususani katika urais, ubunge na nafasi nyingine za kiutendaji, kutokana na hofu ya kutopewa nafasi hizi. Kwa zaidi ya miaka 40 sasa ushiriki wa wanawake bungeni ulikuwa hafifu, hata asilimia 20 tu, lakini takwimu zinaonyesha kwamba kuanzia mwaka 1961 hadi 65 ushiriki wa wanawake bungeni ulikuwa asilimia 1.9, wakati wanaume walikuwa wana asilimia 98.1. Mwaka 1965 hadi 1970 wanawake ushiriki wao ulikuwa ni asilimia 4.0, wakati wanaume mwaka 1970 hadi 1975 asilimia 4.0. Mwaka 1975 hadi 1880 ilikuwa ni asilimia 7.3. Mwaka 1980 hadi 1985 ilikuwa ni asilimia 10.
Na 1985 hadi 1990 ilikuwa ni asilimia 10, na wanawake, na kwa mwaka 1990 hadi 1995 asilimia 18. Pamoja na hayo, wapo wanawake waliowahi kujitokeza na kushiriki katika kinyang'anyiro cha uongozi wa kisiasa kwa ngazi za juu kabisa kuanzia mwaka 2005 ambapo ni sawa na asilimia 22. Sasa wakati huo alikuwepo, kama tunakumbuka vizuri, Dr. Anna Senkoro, kwa sasa ni marehemu, Mungu amrehemu. Huyu aligombania nafasi ya urais kwa tiketi ya chama cha PPT Maendeleo. Kulikuwa kuna Anna Ngwira, huyu alikuwa ni ACT Wazalendo, naye ni marehemu kwa sasa, Mwenyezi Mungu amrehemu. Na wanawake wengi walioshiriki katika ngazi ya chama yupo Asha Rose Migiro na Amina Saidi, hawa katika ngazi ya chama wakati huo walishiriki pia. Tunaifurahia historia hii kwa sababu imeandikwa kwa mara nyingine tena kwa namna ya kipekee kwa hapa tena nchini Tanzania, ambapo serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mama Rais Samia Suluhu Hassan imefanikiwa kuwa na jumla ya wanawake wa ngazi ya juu ya uongozi, ambapo tuna wanawake wapatao 10, baadhi yao ni mawaziri na yupo waziri wa ulinzi Mama Stergomena Tax. Unaona katika ngazi ya ulinzi, lakini ameaminiwa mwanamke akapewa nafasi. Kwa upande wa bunge kule tuna Spika Dr. Tulia Ackson. Upande wa afya tuna Waziri Ummy Mwalimu, uwekezaji yupo Ashatu Kijaji, ardhi tunaye Angela Mabula, utumishi na utawala bora au yupo Jenista Mhagama. Waziri wa mambo ya nje Liberata Mulamula. Kuna Dorothy Gwajima, huyu ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia wanawake na wenye jinsia wanawake na wenye mahitaji maalum. Hao tu ni baadhi ambao tunawafahamu na tunaona sawa wanafanya vizuri. Hivyo tunaweza kusema kwamba mwanamke anaweza akiwezeshwa, na mwanamke anaweza akafanya kitu kwenye jamii akithaminiwa na kupewa nafasi, anaweza na anafanya vizuri. Hebu sasa tuone mitazamo ya baadhi ya wanawake. Je, na wanakubaliana kwanza na suala la haki, usawa inatekelezeka kweli katika jamii ambazo wanaishi? Hebu tuungane na baadhi ya wanawake kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Wao nao wana yao ya kusema kuhusiana na swala zima la haki na usawa kwa upande wa wanawake na jinsia. Kweli vinatekelezeka? Karibu.
2022.
Mwanamke jembe.
Inuka twende.
Jembe mama, nakukubali we.
Kwa majina naitwa Flora Michael Sebanani, ni mkazi wa Mbinyange. Usawa wa wanaume na wanawake, tangia hapo huwezi kulingana na mwanaume, japo wanaume sasa hivi wanakiuka majukumu yao, huwa wanakiuka majukumu yao, ni tofauti na wale wa zamani. Toka wamesema 50 kwa 50, sasa wanaume wameacha sasa kufanya yale mambo yalikuwa yanawahusu, wanawachia wanawake. Asilimia kubwa sasa hivi wanawake ndo wanalea watoto, ndo wanajali familia zao. Wanaume walio wengi wamejisahau, wako kwenye starehe asilimia kubwa. Lakini kwa starehe huku, lakini kwa upande wa nyumbani unakuta wamejisahau, lakini sio wote, ni baadhi, ni asilimia kadhaa. Kwa hiyo wababa wabadilike, warudi kama zamani. Starehe sawa zipo, lakini wakumbuke na nyumbani. Unakuta baba hajui kulea mtoto, mtoto analewa na mama mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tunaomba wababa wajirudi. Sawa 50 kwa 50, mama anaweza katafuta na baba akatafuta, wakiweka sehemu moja lazima watainuka. Sasa wewe baba ukitafuta ukapeleka huko kwa mcharuko sio vizuri, lakini ukitafuta ukaunganisha na ya mama aliyotafuta inakuwa vema zaidi na inapendeza sana kwenye familia. Mnaishi maisha ya furaha, upendo na amani.
Sasa wababa akishapata mihela ni huko, au akishajua kwamba mama anafanya kazi au anajishughulisha na kitu chochote, kwa kweli wengi wanajisahau.
2022.
Mwanamke jembe.
Inuka twende.
Jembe mama, nakukubali we.
Kwa jina naitwa Efrasia Telwa. Kupitia hili swala la usawa wa jinsia, mimi kwa upande wangu naona limezingatiwa. Kwanza nikianza hata kwenye upande wa elimu, elimu inatolewa kwa wote, wanawake na wanaume, hakuna ubaguzi. Halafu nikija hata kwenye nafasi za juu nakuta kwamba wanawake pia wanazingatiwa ile 50-50, hasa nikichukulia kwa nchi yetu ya Tanzania. Tunaangalia hata kwenye bunge la Tanzania angalau ile asilimia 50 kwa 50 inakaribia. Na tukiangalia hata sasa hivi hapa kwamba rais wa Tanzania ni mwanamke, halafu wanawake wengi wameshika nafasi za juu sana, mkuu wa majeshi ni mwanamke, halafu na spika ni mwanamke, na nafasi nyingine ambazo wanawake wameshika. Kwa zamani isingekuwa rahisi sana wanawake kushika nafasi za juu namna hii. Nikishuka kidogo hata kuja hapa kwenye parokia yetu, makamu mwenyekiti wa parokia ni mwanamke. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona kwamba swala la jinsia linazingatiwa.
2022.
Mwanamke jembe.
Inuka twende.
Jembe mama, nakukubali we.
Katika kuelekea haki na usawa wa mwanamke, kwanza sisi wamama tunataka haki. Nadhani tungetoa haki kwanza, kwa sababu kile unachotoa ndio unachopata. Wamama kwanza tungetoa haki ya uhai, kwa maana ya kwamba kuacha kutoa mimba. Tutoe haki kwa yule mtoto aishi, ndipo na sisi tutapata hizo haki ambazo tunataka tuzipate. Kwa sababu unakuta hata hizo haki tunazotaka ni katika hivi vitu vya kidunia, sijui nipate mali, nipate ardhi, nipate nini. Lakini sasa sisi hatutoi haki ya mtu hata kuishi, kupumua. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nadhani mpaka sasa hivi inakuwa ngumu sisi kufikia hiyo haki ambayo tunaitaka, ni kwa sababu sisi hatujatoa haki ya kuishi. Tutakapotoa haki ya kuishi, na sisi tutapata hizo haki tunazotaka tupate. Usawa wa kijinsia kwa maana ya mwanamke na mwanamume, shida ni kwamba hayo ni matakwa yetu binadamu. Lakini yule aliyetuleta hapa duniani, yeye alishaweka, kila mtu alishampa haki zake na usawa wake. Useme ni kwamba sasa sisi tunataka kwenda kwenye nafasi ya mtu mwingine. Nadhani kila mmoja akikaa kwenye nafasi yake atapata zile haki anazotaka. Wewe mama ukikaa kwenye nafasi yako ukatimiza wajibu wako unaohitajiwa, ndio haki zako hizo. Nisitake haki kulingana na mwanaume, hatutaweza kuja kulingana. Hiyo tutapambana mpaka, lakini hatutaweza kuja kufikia tukawa sawa ile tunavyotaka sisi.
2022.
Mwanamke jembe.
Inuka twende.
Jembe mama, nakukubali we.
Mimi naitwa Kekiria Nyangoma Living. Natokea kijiji cha Nterungwe. Usawa haupo kwa maana wanawake ni kama hatuna nguvu kama wanaume, yani kule kujitegemea. Unakuta mama ndiyo mwenye mji, baba yeye anajifanyia vya kwake kwake anavyotaka. Ndio maana hatuna usawa. Tungekuwa na usawa, tungekuwa na ushirikiano nyumbani, tukalea watoto, familia pamoja na mwanaume. Lakini wanaume sana sana huwa wanajiona ni mabosi. Labda viongozi watusaidie kuweka usawa ili wao wanawahamasisha wanaume wawe na wake zao washirikiane kulea familia.
2022.
Mwanamke jembe.
Inuka twende.
Jembe mama, nakukubali we.
Kama zamani wanawake walikuwa wamewekwa kama watu wa chini sana, lakini ukiangalia sasa hivi karibu hata katika sehemu kubwa, hata kwenye government yetu wanawake wako kwenye position nyingi na wanafanya kazi zile ambazo zamani zilikuwa zinafanywa na wanaume. Na a good example utaona hata kama tungekuwa tuko katika zamani ile, sidhani hata kama Mama Samia angeweza kuwa rais hapa sasa hivi, lakini ameweza kuwa rais kwa sababu mambo yamebadilika. Na wanaume wamekubali kwamba hata mwanamke anaweza kushika nchi na kuongoza. Kwa hiyo na ukiangalia hata maofisini, wanawake wengi sana wako kwenye position nyingi na wanafanya na wanajitahidi sana. Hata pia wanawake wengi wako pale kwa kuweza hata kusaidia katika familia. Unaweza kukuta mwanamke yuko kwenye Kwenye nafasi kubwa zaidi kuliko hata mume wake, na bado anaweza kusaidia kuchangia, kucontribute kwenye familia. Kwa hiyo naweza kusema kidogo tumefikia, tunajitahidi kufikia, lakini bado tusisahau ule Uafrika wetu kwamba tunapokuwa, hata kama tumekuwa tumefika kule tunafanya vizuri, tukifika nyumbani bado tuwe wake. Na kwamba tunashuka. Hata mume kama ana kazi ana nini bado tushuke, tuwe wanawake wale, tusio kwa sababu tunataka yale mambo ya Beijing sijui kwamba tunajikwaza kwamba mimi ndio, alafu unachukua ile position ya mume ndani ya nyumba. Lazima mke awe mke hata kama atakuwa yuko kwenye position ipi.
2022.
Mwanamke jembe.
Inuka twende.
Jembe mama nakukubali we.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, tumerejea tena kwa ungo yetu ya pili. Kumbuka tulivyoachana mwanzo ni kwamba tunataka kuunganisha na wanawake mbalimbali kutoka mikoa tofauti tofauti, tuweze kuona wao mitazamo yao ikoje kuhusiana na swala zima la haki na usawa. Je, tumefikia pale tulipokuwa tunataka? Wao kama wao wanaichukuliaje kitendo cha haki na usawa? Niko na Maria Masome, yeye ataweza kujitambulisha. Maria Masome ni nani, anafanya kitu gani, na je, kwa upande wake kuhusiana na swala la haki na usawa kwake liko vipi? Karibu Mary.
Asante sana. Mimi naitwa Maria Masome, kama ulivyonitambulisha, ni mkurugenzi wa kampuni ya Artwink Media Productions ambao tunajihusisha na masuala ya uhamasishaji jamii kwa kutumia sanaa.
Okay. Uhamasishaji jamii kutumia sanaa. Okay, watazamaji wangependa kujua nini mtazamo wako kuhusiana na swala zima la haki na usawa, hususan kwa kazi unaifanya, unajumuisha sana jamii, unadili sana na jamii kama jamii ikoje?
Ukilinganisha na ilivyokuwa zamani na sasa, katika kizazi cha sasa jamii imeanza kuhamasika sana. Ukiangalia pia hata katika nafasi za ajira tunapata wanawake wengi zaidi wanakuja kuomba kazi, tunawapokea, na imani ambayo tunaiweka kwa wanawake ni kubwa, kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye anaaminika sana. Katika ukimweka mwanamke na mwanaume katika nafasi fulani, uaminifu anaoweza kutoa mwanamke ni mkubwa kuliko wa mwanaume. Hicho kitu ambacho tunakiona sana. Na ukiangalia pia hata katika nafasi zingine za uongozi katika jamii, wanawake wamekuwa wapo katika mstari wa mbele sana kwa sasa, sio kama zamani. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mwamko ni mkubwa kwa sasa ukilinganisha na ilivyokuwa zamani.
Lakini je, tumefika pale tulipokuwa tunadhani kama tunapokuwa tunahitaji au?
Kwa tunavyoelekea naona tunaelekea huko, tunaelekea kufikia hilo lengo, kwa sababu hata unapoangalia katika nafasi kubwa za uongozi kuanzia uongozi wa ngazi za juu kabisa, tunaye Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea, na uwepo wake Mama Samia ni umeleta uamsho mpya kabisa katika jamii. Sasa imekuwa hata wanaume wanasema kwamba nchi ya wanawake hii, nyinyi ndio viongozi. Tayari imekuwa kama ni kitu ambacho tayari kimeleta uamsho katika jamii.
Sasa hivi wengine hata hela kula nasikia wapewe, wanasema sasa nchi ya wanawake, sababu mwanamke ndo unaweza jiendeshe mwenyewe.
Yeah, ndio hivyo.
Lakini sasa mbona kama ni kama vile mwanamume anakuwa ameacha kufanya wajibu wake kama mume na kumsukumia mwanamke kwa kigezo kwamba nchi ya kwenu bwana, wanawake fanyeni bwana.
Sasa hayo ni matokeo ya kwamba mwanamke tayari ameshaonyesha uwezo kwamba anaweza kufanya. 50 kwa 50 kwa 50 inaonekana dhahiri. Ndio maana hata wanaume sasa wanaanza kujisahau. Kwa kweli wanaume sasa ni kama wanajisahau, lakini
Hii sanaa kwa upande wa wanawake, tushazoea sanaa, wasanii wengi unakuta ni wanaume, wengi wanaume, katika kundi kubwa wengi ni wanaume. Vipi kwa upande wa sanaa na wasanii ikoje?
Mwamko ni mkubwa sana. Tunao wanawake wengi ambao tuko nao katika uhamasishaji kwa kutumia sanaa, na wanafanya vizuri sana sana. Katika kampuni yangu mimi, asilimia kubwa ya wasanii ambao niko nao ni wanawake. Tena ni wasichana wadogo na wengine ni wakubwa, na ni wasomi pia, wameelimika, wanafanya kazi zao vizuri, ni wengi kuliko wanaume.
Lakini tukirejea pia katika swala zima la Uendeshaji kwa maana ya kwamba mwanamke anavyokuwa na uendeshaji, yani kama usimamizi, si ndio? Wewe tayari kampuni yako na wanawake wengi, wanaume ni wachache. Kuna ile dhana kwamba wanawake wamezidi au mwanamke hawezi kunisimamia mimi. Let's say kwenye ofisi, wewe si mkurugenzi, kuna watendaji wako wa chini ambao wengi ni wanawake, lakini pia kuna wanaume. Unaonaje unavyokuwa yani unavyoendesha au unavyokuwa unatoa wale ambao wasaidizi wako wanavyokuwa wakisaidizana na wale au wakiwasimamia wanaume, utendaji wa kazi unakuwaje? Kwa sababu wanaume wameshazoea kwamba mwanamke hawezi kunisimamia, mwanamke hawezi kuniendesha, mwanamke hawezi kuni, kwa sababu mwanamke ameshaonekana kama ni kiumbe dhaifu, hawezi kufanya au kuongoza. Achana na ngazi za juu kama za urais na nini, za uongozi na nini, kwa ndani kwenye ofisi yako unaionaje?
Mi naona kwa sasa uaminifu ni mkubwa zaidi na uwezo ni mkubwa zaidi unaonekana. Yaani nafasi ambayo anayo mwanamke bado ina ukubwa, ina nguvu. Kwa hiyo sijaona shida kama hiyo kwa sasa. Kwa hiyo naona kweli maendeleo yamekuwa mazuri.
Unaionaje baada ya miaka 5 mbele Tanzania unaionaje? Tanzania ya wanawake.
Kwa kweli kwanza tangu nimepata taarifa za kwamba tuna kiongozi mpya ambaye ni mwanamke, kwa kweli imani ambayo nilipata mimi binafsi ilikuwa ni kubwa sana. Nilianza kuona matokeo kuanzia pale. Nikasema nchi itabadilika, nchi itakuwa ya tofauti kwa sababu kiongozi ni mwanamke. Kwa hiyo nikiangalia miaka 5 mbele naona mabadiliko makubwa zaidi yatatokea hapa Tanzania.
Lakini kwa dhana ambayo tumejijengea baadhi ya Watanzania kwamba mwanamke kupata nafasi kubwa ya uongozi mkubwa kupitia sanduku la kura, kidogo inaonekana kwamba ni ngumu. Lakini upi mtazamo wako kwamba tunaenda 2025 tutaenda kwenye uchaguzi mwingine, lakini kupitia sanduku la kura tutamchagua tena rais? Unadhani kwamba mwanamke bado atazidi kupata nafasi ya kuongoza?
Kwa ninachoamini, wanawake wakiwa na umoja, wanawake ni kundi ambalo lina nguvu kubwa sana. Kwa hiyo wanawake tukijenga umoja, tukaendelea kuwa na umoja wetu, nadhani nchi itaendelea kuwa chini ya uongozi wa wanawake milele.
Sasa nini rai yako au nini maoni yako kwa wanawake wenzetu na hususan ambao wanatazama Nyota ya Mwanamke saizi kuelekea siku ya wanawake leo?
Mimi naweza kuambia kwamba mwanamke ni mtu mwenye nguvu sana, ni kiumbe ambaye ni mzalishaji, ni mtu ambaye hataki kukata tamaa. Unapokuwa na malengo yako, fanya bila kukata tamaa. Jione kama unaweza kufanya chochote. Usikatishwe tamaa na maneno ya watu, usikatishwe tamaa kwamba mwanamke hawezi, kwamba mwanaume ndo anaweza. Kwa hiyo naweza kuwaambia kwamba katika siku hii ya wanawake kwamba usikate tamaa.
Okay, nikushukuru sana Maria Masome, mkurugenzi wa Art Wink Media. Okay, nikushukuru sana kwa nafasi yako. Nadhani watu wameweza kuelewa na kwa nini tunasema kwamba mwanamke ajisimamie, mwanamke anaweza, akipewa nafasi anaweza. Wewe ulisimama kwa miguu yako, ndio maana leo hii upo na unafanya, watu wanaona kuna kazi kubwa ambazo umeshazifanya, jamii, hata serikali pia sasa inakuamini kwa sababu nimeanza kukufuatilia zamani, nimeona tena mbalimbali umepata za kiserikali, za kitaifa na unazifanya vizuri na zina machua. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mwanamke anaweza siku zote na iko hivyo. Tumeweza tuangalie pale mwanzoni kwenye historia ya siku ya mwanamke ilipoanzia kwamba hawa wanawake wakiamua, mwanamke ni jeshi kubwa, likiamua kufanya jambo lao linawezekana, wanaweza na wanahakikisha linafanya kwa namna kubwa na ya tofauti. Leo ni siku ya mwanamke duniani. Wewe mwanamke mwenzangu, leo najua tumejipanga vizuri tu, kuanzia pale asubuhi watu wameweza kufanya maandalizi wenye kwenda kwenye shamra shamra na sikukuu nzima za siku ya leo wameweza kuzifanya. Lakini kukumbushe, haya hayaitwi maandamano ya wanawake, ila inaitwa ni siku au sikukuu ama sherehe za siku ya mwanamke duniani. Mwanzoni pale nilikwambia kwamba watu walikuwa wanataka kujua haya ni maandamano. Hapana. Mwanzoni ndo waliandamana kwa ajili ya kuitafuta siku hii, lakini sasa hivi Sio maandamano bali ni sherehe ya siku ya wanawake. Wanaume wakahoji, jamani, mbona kila siku wanawake tu wanawake? Ina maana wanaume hawana siku yao? Wanaume wana siku yao pia hivyo, lakini hii siku bado haijaadhimishwa kimataifa kama siku ya wanaume duniani, japokuwa baadhi ya mataifa ipo na inafanya kazi na wanafanya vizuri. Leo ni siku ya mwanamke duniani. Wewe mwanaume, hebu jiulize, umeshafanya jambo gani juu ya mke wako, mama yako, shangazi yako, au kwa ajili ya mwanamke yeyote ambaye amekugusa kwa namna moja ama nyingine? Wenzetu kule tumeona nchi mbalimbali wanapelekeana zawadi za maua, wengine wanapeana zawadi mbalimbali, lakini sisi Watanzania, je, utamaduni wetu ni upi? Fanya jambo, fanya kitu kwa ajili ya mwanamke ili uweze kumpa na yeye akapata furaha ya siku yake ya mwanamke. Hii ilikuwa ni Nyota ya Mwanamke. Jina langu ni Eve Anthony Kazimoto. Usisite kupitia kurasa zetu za Instagram. Tafuta ukurasa unaitwa Nyota ya Mwanamke, like page yetu pale, unaweza kutoa maoni mbalimbali ya mashauri kupitia kipindi hichi, na pia kuna namba ya simu unaiona kupitia runinga yako. Toa maoni yako, ushauri wako, tunaufanyia kazi. Na pia na akaunti yangu binafsi inaitwa Eve Kazimoto Instagram, pale unaweza kunitafuta, basi tukayajenga kikwetu kwetu. Wanawake, mwanamke ni jembe, inuka twende. Till next time, bye bye.
2022.
Mwanamke jembe.
Inuka twende.
Jembe